Je, unajua vizuri kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kwenye rada mbalimbali za timu hapa nchini kuhusiana na tetesi za usajili, kuhusiana na usajili, lakini pia kuhusiana na uhakika wa baadhi ya wachezaji hao kuweza kujiunga na timu hizi tofauti tofauti. Najua hiyo imekukaa vizuri. Karibu sana popote pale ulipo nikufahamishe kuhusiana na Salum Kimenya. Najua unataka kujua taarifa zake, fununu na ukweli ni nini kuhusiana na kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Beki kiraka wa klabu ya Tanzania Prison wa Jela Jela amesema kuwa kinachomkwamisha ama lililokwamisha dili lake na kutua ndani ya Simba ni dau kuwa chini kuliko lile analohitaji kwa sasa. Kimenya amekuwa kwenye sarakasi za kujiunga na Simba mara nyingi, ila mwisho wa siku anabaki kuendelea kukipiga ndani ya Tanzania Prison. Akizungumza na moja kati ya vyombo vya habari, pia anazungumza uchambuzi wa kina wakati anaelezea kuhusiana na hili swala. Salum Kimenya ambaye pia ana urafiki mkubwa sana na Nyavu kwa mabeki alisema kuwa dau limekuwa likimkwamisha ama likwamisha dili lake, kuibagua pia Simba ama kuibukia Simba pia kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wamekuwa hawafikii kwenye yale makubaliano. Nimekuwa kwenye mazungumzo na baadhi ya timu ikiwa ni pamoja na Simba, ila kinachoshindikana ni upande wa maslahi tu. Ndio maana unaniona bado nipo hapa, nipo wakati kuondoka ukifika nitatoka tu, amesema Salum Kimenya. Tanzania Prison ikiwa nafasi ya 9 na point 41 na mabao 26, yeye amefunga mabao 4 japo ni beki. Lakini pia limeendelea kumweka kwenye ramani kubwa zaidi kwa sababu sasa hivi timu zinataka wachezaji vijana. Kwa kiasi kikubwa Salum bado anadai na uwezo wake huu unaweza pia ukamweka kwenye rada nzuri zaidi za kuendelea kuangalia jinsi na namna ya kuweza kuhakikisha kwamba anatumikia na kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuonesha uwezo wake mkubwa katika timu hizi ama kuweza kupata nafasi, lakini kikubwa anachohitaji ni maslahi kwa kadiri ambavyo ameyapanga yawezekane kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo yamekuwa. Unajua ratiba imetoka ya kombe la shirikisho la Azam, na tayari timu zinafahamu zitacheza na nani kutokana na namna ambavyo mambo yamepangwa. Unajua draw imepangwa na ratiba nzima iko wazi. Kwa hiyo kikubwa ni kuona namna gani ya mambo yatakavyokuwa. Ukitaka kujua kwamba ni Azam mwenyewe, timu ya Azam imepangwa na Simba, Young Africans imepangwa na Kagera Sugar, ikiwa ni moja kati ya mechi pia kikatili zaidi ambayo yameweza kuwekwa bayana. Kwa hiyo haki iko wazi kabisa na shughuli iko wazi kabisa na mambo yamekuwa vizuri. Lakini baada ya hapo ni kwamba uongozi wa Simba umesema kwa mechi yao ya kombe la shirikisho hatua robo finali dhidi ya Azam itakuwa ni ngumu na ya kisasi pia, ambako ratiba ilitoka jana hatua robo finali ikipangwa ambako Simba ikutana na Azam Football Club ambao ni mabingwa tetezi wa kombe hilo walilolitoa kwa kuitwanga Lipuli bao 1-0. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa anaamini itakuwa mchezo mgumu kutokana na Azam kuwa ni mabingwa tetezi, waliwafunga walipokutana kwenye mechi ya ligi. Utakuwa ni mchezo mgumu ukizingatia kwamba Azam walitufunga ama tuliwafunga kwenye mechi yetu walipokutana nao, hivyo watajipanga kulipa kisasi. Tunajiandaa vizuri kuona namna gani pia tutapata matokeo, kwani kila mechi kwetu tunachotazama ni matokeo, amesema kocha huyo Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huo pia unatarajiwa kuchezwa Juni 27 uwanja wa Taifa. Mshindi wa mchezo huo atakutana na mshindi kati ya Young Africans na Kagera Sugar. Nani atakaibuka na ushindi hapa? Una mtazamo wako hapa, andika maoni yako. Baada ya hapo pia unaweza ukapitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo ukanifollow, then nitakufollow back. Lakini maoni yako hapa ni muhimu zaidi kwa hili ambalo nimelisema ama kulizungumza hapa kupitia Dream Online TV, lakini pia uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali na huyo Salum Kimenya. Unadhani ndapo kama atafanikiwa kutoa Simba, dau lake linaendana na kiasi gani cha fedha ambacho yeye binafsi anadai ambacho Simba amempa hakilingani na kile alichonacho binafsi?